We pray that you may be keen listeners in all manner. So to start off, in the introduction, it all talks about the church of today. We pray that God may speak to us. Karibuni sana. To start off, we have matangazo kutoka kwa First Elders. You can begin.
Happy day. Karibuni kwa Sabato ya leo. Karibuni kwa Sabato ya leo. Matangazo ya kwanza ni juma iliyopita tulikuwa na VBS. Ya pili, wazazi, kuna kampuni yenye watoto wanaenda, mtoe watoto. Asanteni.
There we can see, while the first elder is introducing and welcoming people and doing all that he needs to do, there are some two elders claiming that they were to be the first elder and not the one who was leading them.
Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa.
Zaka na sadaka inapoendelea, kuna wengine wanasengenyana kanisani, kuna wenye wanaongea, kuna wenye bado wanaendelea kutazama simu zao. Na hapa tunapata kuona kuna msichana anayeingia kanisani kama amechelewa, akiwa na nguo fupi na anafanya wanaume kwa kumwangalia. We see distraction coming, distraction coming, distraction coming. Kuna wamama wanaosengenya huo msichana, wanasema amewaibia kwa bwana kanisani. Kuna vijana wanaomkatia. Kuna mmoja anaenda anamwendea na kutaka urafiki. Wanatoka nje na yeye na kuenda hivyo hivyo. Baada ya sadaka kuokotwa, tunapata kuona mchungaji, that is the pastor, pamoja na bibi yake. Kuna corruption hapo, wanazungumza vile watatumia hiyo pesa baadaye.
Yes. Sawa, hii kitu itafanyika, tutaenda kutumia peke yetu, hakuna mtu atajua. Sawa.
We see corruption, and later on, even as we conclude, in the church of today, we have seen instead of us as Christians coming to worship our only God, tumekuja na kitu moja ama lingine. Moja yapo kuna corruption kutoka pastor, kuna majivuno katika elders wanagombania viti. Pia tunaona kuna usengenyaji kanisani. Tunaona pia wengine wako katika simu zao hawasikizi kabisa, na pia kuna wenye wanaingia kanisani kama hawamwabudu Mungu wakiwa na nguo fupi kama wamechelewa. This was all that we had, and the lesson we learned is that even as we profess that we are Christians, let us be true Christians. Let us stop being hypocrites. Let us stop being pretenders. But all in all, let us look up to Christ and let us make him as our personal savior. What do we say?
Amen.
What do we say, Kanisa?
Amen.
Yeah, thank you so much. We can even rise as we come out.
I have committed to my memory important events from the scriptures I read.
With music we'll learn a song is a key to remember the 7 C's of history. Creation, corruption, catastrophe, confusion, Christ and the cross. Consummation, it is the last C of the 7 C's of history. There's no rhyme or reason why we can't comprehend history's events from beginning to end. It'll be an adventure, I know you'll agree, to remember the 7 C's of history. Creation, corruption, catastrophe, confusion, Christ and the cross. Consummation, it is the last C of the 7 C's of history. The Bible's a history of the universe. I'll stand on its promise, believe every verse. We cleared the ground, let's scatter the seed. Our faith is based in real history. Creation, corruption, catastrophe, confusion, Christ and the cross.